Waislamu tunatiana motoni kama chai ilivyokuwa rahisi kupatikana. Jana bwana, si nikapita sehemu moja, nilipita sehemu moja katika harakati zangu za sababu. Sasa katika hiyo sehemu niliyopita nikakuta kundi la Waislamu liko pale, bahati nzuri. Nikafanya jambo langu la kibiashara, basi nikaa nasikia wanazungumza baadhi ya masala ya kidunia, na mimi nikagusia nikasema mpaka Masihi mwana wa Maryam anarejea hapa duniani, hii miundombinu itakuwa haipo tena, itakuwa isharejea, maisha yamerejea kama maisha ya manabii. Bwana, ikazua gumzo kubwa. Wewe unasema unamuita Isa Masihi, huyu sio Muislamu. Huyu na mashaka naye sio Muislamu, kwa sababu nilikuwa sijavalia of course ki barakashe kama hivi wala nini, kwa nipo na mavazi yangu ya kikazi kazi. Akanambia huyu mimi na mashaka naye sio Muislamu. Mwingine huyu Ahmadia, mwingine huyu Shia. Kila mtu akanipa kila jina lake. Nikamwambia jamani, Allah mwenyewe ndiye kamuita Masihi mwana wa Maryam. Malmasihu, amemuita hivyo huyu Masihi mwana wa Maryam. Lakini wao sasa wakasema tupe aya ambayo Allah amemuita Isa Masihi kwenye Qur'ani. Huyu kafiri huyu. Subhanallah. Tunatiana katika moto pasina kuwa na elimu, yani tunaona kama ni kitu kidogo hivi, kama vile pepo zinamilikiwa na ukoo wetu hivi na jahannam zinamilikiwa na ukoo wetu. Hasa basi tukaenda nikatoa aya kama mbili hivi wazisome. Kwa bahati mbaya zile aya zikawa zinazungumzia, zinamtaja Isa kwa jina lake Isa. Sasa wakapata, umeona alikuwa mwongo huyu. Cheki aya zote zinamuita huyu Isa, sio Masihi. Masihi haitwi, sio huyu, sio Masihi. Aya zimemuita huyu Isa. Basi bwana, pakazua gumzo hatari. Akasema hebu ngoja nitafakari tena. Nikakumbuka kuna aya nikakumbuka inapatikana katika nafikiri sura gani ile? Suratul Maida aya nambari 75. Naam. Allah akamuita Isa kwa cheo chake, maana Masihi ni cheo. Allah anasema Masihi mwana wa Maryam si chochote ila ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Washapita mitume kabla yake. Basi kila mmoja kamba sasa sikieni, tusiwe wepesi wa kutiana motoni. Wewe unapopata habari, hata Qur'ani imekukataza. Unapopata habari huna ujuzi nayo, usijione eti wewe kwa kuwa kitu ukijui basi sio sahihi. Unapopata habari huna elimu nayo, acha kukaza mishipa ya fuvu, legeza legeza mishipa ya fuvu, huenda ukapata elimu. Usijione wewe kwa kuwa ushajua hivi, umesikia hivi, basi hakuna kipya. Wapo waja wana elimu zaidi yako wewe, wana ufahamu zaidi yako wewe. Kwa hiyo usio mwepesi wa kuhukumu. Nikaambia jamani, hata Allah atuambia katika Surat al-Baqara, akikujieni fasiki na habari ichunguzeni. Fasiki huwa ni mtu ambaye haeleweki eleweki, lakini Allah ametahadharisha, na huyo naye msimpuuze. Huenda kuna habari inayokuja ni njema kwenu, msipuuze, ipelelezeni, idadisi, muichunguze. Sio mnakuja huyu bwana namjua, kuna vitu huenda akaviongea vikawa vina faida. Basi bwana, kila mmoja akabakia katokwa na udenda pale, kachoka. Kwa ndugu zangu katika imani, kiukweli hali ya Waislamu inasikitisha sana mtaani. Mtu huenda kaamua tu, yani kaamua tu kukuchukia. Kaamua tu kukuchukia. Watu elimu, unajua kuna kitu kinaitwa elimu alafu kuna ufahamu. Wanazuoni walikuwa hawagombani katika ufahamu, bali walikuwa wanaheshimiana katika ufahamu. Sisi leo tunagombana juu ya ufahamu. Tunataka kila mtu ufahamu wake uwe sawa. Elimu ina madaraja yake na ina taratibu zake na ina mapitio yake, ina misingi yake pia. Na ndio maana leo mtu akileta jambo la kielimu hapa mbele, Lazima tutataka tuanze kurekebishana, sababu elimu ina reference yake, lakini ufahamu ni riziki, kila mmoja na ya kwake. Na ndio maana kwenye rai za maulama utaona kuna ulama huyu alisema hivi katika rai yake, kauli yake, ufahamu wake, na huyu alisema hivi, kwa sababu ufahamu ni wa mja. Anachokitoa mja katika ufahamu wake, nyinyi mnaosikiliza ndio mtaamua hichi kitu kinakuwaje, kwa shura, hii kauli vipi na kadhalika. Lakini sio mtu akurupuka ushatoka tayari kwenye nani. Wapo wengine humo hata video zenyewe nikitoaga hawaangalii, anaangalia kichwa cha habari, nasikia huyu shehe kafiri huyu. Kwa hiyo ni mtihani sana ndugu zangu, tuache hizi mambo. Allah tabaraka wa taala atusamehe, awasamehe nyote ambao mlikuwa katika hali kama hiyo. Tuwe ni watu wa kufuatilia. Hujui kitu uliza, acha kujitia wewe fuvu limekaza kwamba unajua wakati huelewi kinachoendelea. Huwezi hata kufanya presentation ya kinachoendelea duniani kwa sasa. Upo miaka 600 nyuma, hujui hata nini kinaendelea kwa sasa. Mtu ambaye hata nikikuuliza Trump pale ameenda Ukraine anafanya nini kwa mujibu wa Qur'ani, huelewi. Trump yuko pale anaenda Israel, anashambulia Yemen kwa nini? Huelewi. Acha kukaza fuvu. Allah anapitisha ujumbe wake kwa watu wanaowataka yeye. Hao watu wengine tukawa ni sisi au wakawa wengine, ila Allah anapitisha ujumbe wake kwa watu ambao yeye anawataka. Acha kukaza fuvu Sheikh, acha kabisa kukaza fuvu. Kwa ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilisema niwazungumzishe kisa ambacho jana nilipitia sehemu nikakutana nacho, ili tupate mazingatio, tupate kujifunza, tubadilike pia. Allah tusimamie, atujalie tu ni wenye kusikiliza haya na wenye kufanyia kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.